General. Hii bunge la wananchi platform kama hii ni ya grassroots organization. Subject hii mmeleta international relations. What is international relations? Uhusiano wa nchi na nchi nyingine na dunia mzima. Normally it's not a subject for, si ati nadharau watu ama ni for such platform. Lakini juu sasa mumelazimisha, najaribu ku break down to all our level. International relations ni kusema uhusiano kama hii mnaleta ya Kenya na Tanzania. Kenya ikifanya uhusiano na chairman wa Kenya, president wa Kenya, kienda mkutano na chairman wa Tanzania, president ambao ni president wa Tanzania. Angalia minute, when you organize a meeting, iko vile minutes inawekwa. Kwa hiyo minutes iko order of business. Kwa hiyo order of business, number one ni trade. Eh? Work. Number one ni nini? Trade. Number two, kitu kama tourism ama nini. Hii mnaleta hii human rights inakujaga kwa any other business. Nirudie hapo ni so that we are on the same page. Nirudie.
Endelea.
Eh? Katika uhusiano wa manchi, nchi hiyo chairman na chairman wakikutana, minutes, mwenye anaandika minutes kama ni chief secretary ama chief of staff. First ile top priority biashara. Top priority nini?
Biashara.
What you are importing or exporting. Ikuje sasa ukishamaliza biashara, kama uko na mgeni wa maana kama Trump, utampeleka yeye aone wanyama. Hii kitu inaitwa human rights. Inakuanga kwa any other business. So that we America, wacha niwaoneshe nisikuwa hapa America, the biggest democracy. Juzi Trump alikuwa Saudi Arabia. Saudi Arabia hata huwezi ongea mambo ya human rights. Trump mwenyewe mwenye anawauzia human rights akiwa Saudi Arabia anaongea oil deals, anaongea nini?
Oil deal.
Ulisikia aliuliza huyo king wa huko ati ulipiga Khashoggi bunduki, sijui ati nani amesikwa, sijui nani. Trump anaongea vile atapata 1 billion dollars, trillion dollars ya Saudi Arabia. Nani ataweka hii kwa petrochemicals? Anatangazia watu, nimeletea wafanyabiashara wa America $1 billion ni? No, you don't mention human rights to Saudi Arabia. Sasa Kenya na Tanzania. Ruto akiongea na Tanzania anawaambia tunaongea mambo ya mahindi, vile tutawauzia mahindi ama vile saa ile mahindi yetu mvua ikirudi vile watatuletea mahindi. Hata Wakenya ndio wanalisi shamba huko ya kuleta maragwe, ya kuleta onion. Sasa hii kitu ingine mna export ya activists. Activists. Is madness. Sasa what is important to Ruto? Juu mnalia kazi. Wafanyi biashara, lori ngapi za Kenya zinapita boda zikienda Tanzania? Wakenya ngapi wako? Ukiingia hiyo Tanzania, hata sisi tunaenda huko. Hata mimi nikipata pesa yangu kidogo naenda najificha huko siku mbili. Mamaneja wa hiyo mahoteli yote are Kenya. Ukienda huko be conversant with their laws. Simuliona mwingine ameenda Vietnam, amesikwa huko. Sasa ndio unajua, hey, press Kenya tusaidie. Ajui laws za huko. Iko mtu anaitwa Don Bosco kijana. Alienda huko Tanzania baadaye aongee mambo ya mahindi vile itaingia ama nini, akasikwa akawekwa jela. Sasa ndio hii BONFACE MWANGI. Sasa ndio anajua serikali yake. Si alisema serikali imeisha hapa. Hao ndio wanasema vile Ruto must go. Sasa juu wanakula maragwe huko, sasa wanataka serikali wasaidie. Si serikali ndio kina Karua wanasema imeisha. Haina military, haina law, haina nini. Sasa wanalia hapa, wanalia hapa, wanati wapi serikali? Sasa umeenda kuchokoza jirani, baadaye ujue vile utanunua mahindi ama maragwe. Wakisha mimi nataka Wakae huko mwaka moja hapo Luzira prison. Wajue biashara. Wasikie kama mtu sasa Ruto ataenda kusign tons of maize ama mkora ingine ana export chaos huko. The same is true for Uganda. Watu wakishachokoza hata Uganda there is the same thing. We are talking maize, leasing land, order of priority. Sasa tunaongea na Museveni, hatuwezi kuambia ati wakora wengine wamemchokoza Kampala, sasa wameruka boda wanaenda kukata lodging Kisii. Kazi ya kina Besigye. International relations, human rights is any other business. We talk trade, talk what is it? Diplomacy. Sasa tumewawachia hapa, mmechokora, mmechokora, tumenyamaza. Mimi nataka hii watu waingie Uganda, Tanzania, mtu akiingia wasideport hao, weka hao prisoner. Huku hakuna bail. Hakuna bail, hakuna sijui court injunction. Ndio ujue uzuri ya Kenya. Sasa nikimaliza within 1 minute. Iko watu wa aina mbili, iko wenye wanasema serikali ifanyi kazi au wenye sasa wanaita serikali iwasaidie. Tukiongea mambo ya interest rate tunasema hiyo huoni. Tukiongea mambo ya inflation, hii Central Kenya sahi coffee business imerudi. Coffee wenye walikata coffee trees warudi wapa. Bei ya coffee sahi 1 kilogram imerudi ile 1970 wakati ya coffee boom. Watu wana vile tuliongea mambo ya miwa, watu wanapokea check. Central Kenya sahi hii Nairobi juu nyinyi sio wakulima, watu wanachukua vifunguo hapa. Mlisema Ruto afanye kazi ya manyumba. Sasa wewe kama hutaki kuona Ruto anafanya kazi, wewe endelea na hiyo wimbo kwa TikTok. Endelea na hiyo wimbo kwa TikTok. We will give you our scorecard and it's very clear. William Ruto is ako kazi very much on course. Na kura yake itatoka kwa hiyo watu wamepewa manyumba. Hiyo watu we don't import maize from Uganda now. Traders mimi nakana ya maua iko sasa. Hii porojo ingine ya kujidanganya hapa muendelee nayo. Muendelee na ukiamua mnajidanganya mnajifurahi. Mimi nasema Ruto, hii watu wakiruka tu airport wapande, they should not be deported. Wakae huko bila bail. Ndio wajue uzuri ya Kenya. Asanteni. Eba.